Kwa hiyo biology the study of
Teacher, nawashwa hapa na huku. Teacher, nisaidie kunikuna mwenzio, nawashwa. Teacher, na hapa nisaidie mwenzio, mimi sioni. Teacher, nisaidie kunikuna hapa please, nakuomba teacher. Hapa panawasha.
Subiri kwanza Tara. Umekuja kwa ajili ya kusoma kwa ajili ya mambo unayofanya? Hivi unajua jinsi gani naheshimiana na mama yako? Ikatokea sasa mama yako anatokea ananikuta mimi nakukuna mwili wako, atajisikiaje?
Teacher, hata kama bwana, mimi nisaidie mwenzio hapa, mimi sifiki. Nisaidie teacher please, nakuomba.
Tu focus na hii topic kwanza.
Teacher! Mwalimu! Mwalimu njoo bwana. Naogopa. Teacher! Teacher!
Kichwa Mnato, ulikuwepo wapi? Maana wanafunzi wako walikuja kukuulizia hapa.
Nilikuwa nyuma hapo kwa kina Tara. Si unajua Tara huwa anamfundishia nyumbani kwao.
Alafu zipu yako mbona kama iko wazi hapa?
Hapana bwana, kuna sehemu moja nilipita hapo nikachimba zangu haja ndogo, nikasahau kufunga zipu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Mwalimu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Hebu fanya haraka maana muda wa darasani huu.
Mwalimu, mimi nimetokea kukupenda. Hata unapofundisha darasani sikuelewi kabisa. Hisia zangu zipo kwako na kufikiria wewe tu.
Hayo maneno yanatoa mdomoni kwako au kuna mtu anakusemea huku?
Hamna, ni mimi mwalimu. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Unanichekesha sana. Sasa fanya kitu kimoja. Wahi darasani, saizi muda wa vipindi. Mimi nitakupa jibu, nitakutafuta nikupe jibu lako.
Sawa.
Angel,
Niambie.
nasikia unatoka na mpenzi wangu Kichwa Mnato. Kila mtu anakuzungumzia wewe, unatoka naye. Na mimi ninavyompenda Kichwa Mnato. Na nikaja kusikia kuna mtu yoyote anayetoka naye, mimi na yeye, yeye na mimi. Sasa nataka kujua kutoka kwako, unatoka naye utoki naye?
Mimi sitoki naye na nakuhakikishia kabisa wewe ni rafiki yangu, chako changu, changu chako. Sina mazoea naye yoyote. Wewe ni rafiki yangu, wala usisikize maneno ya watu wataka kutugombanisha mimi na wewe.
Angel, nakuheshimu.
Nakuheshimu pia.
Heshimu heshima. Nikaja kugundua.
Ndugu yangu samahani nimekuita hapa, kuna issue moja nataka tuzungumze. Maana ni changamoto pia.
Ni changamoto ipi hiyo?
Nakutana na mtihani sana kupitia watoto wa kike. Wanajitongozesha sana kwangu. Yaani kiasi kwamba mpaka nashangaa. Na kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Tara.
Tara.
Huyo Tara ndo ana balaa. Yaani ananifuata mpaka nyumbani. Mpaka muda mwingine naona kama yanakuwa ni mambo ya aibu yanafanyika.
Sasa ishakuwa mtihani mkubwa sana. Ila kwako imekuwa kama bahati ya mtende. Unajua si jambo rahisi sana kwa mwanamke yeye kuingia moja kwa moja na kuelezea hisia zake. Lakini mimi cha kukushauri, kwa sababu mtoto mwenyewe kalilia pipi, ya nini uendelee kuibana bana? Kwa mimi naona bora uwapatie tu, kwa sababu wenyewe si wametaji, wenyewe si wametaka, basi heri uwapatie ndugu yangu.
Sijaamini kama ungeweza kunipa ushauri wa aina hiyo. Na kama unavyonifahamu mimi, Namba 6 katikati. Sijawahi kufeli hata siku moja. Na leo napiga pasi pembeni, napiga pasi pembeni.
Na dimba unajua kulitawala vizuri tu.
Sasa kumbe nini? Wewe mgeni na mimi?
Wala
Sasa na kipindi hapo leo naenda kukimalizia hapo, afu baadaye tutakutana wapi? Kwenye kahawa. Ila sasa hili jambo ni siri ya watu hawa mimi na wewe.
wawili,
Hakikisha asifahamu mtu yeyote hii issue tunaifanya.
Imeisha hiyo ndugu yangu, wala halina shida.
Mwalimu, vipi kuhusu jibu langu? Maana nimekaa nasubiria jibu mpaka sasa hivi jibu sijapata. Alafu isitoshe mimi hapa nimebanwa. Nimebanwa kweli?
Umebanwa kweli?
Ndiyo.
Basi ngoja tulisolve hili.
Tala, nafahamu kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na Kichwa Mnato kuhusiana na uhusiano wenu kwamba nyinyi ni wapenzi. Sasa ili mambo yasiwe mengi, na unafahamu fika kwamba mimi friji langu haligandishi, muda wowote ule naweza nikaamwaga. Ili twende sawa, naomba unipatie kile ambacho unachompatia wewe Kichwa Mnato. Hapo mambo yetu yatakuwa yanaenda sawa.
Unasemaje wewe? Yaani sikiza nikwambie kitu sawa? Ukitaka kusambaza, sambaza popote unapojisikia wewe. Na kama mic hauna, niambie mimi nikupe. Na sio mic tu, nitakupa hadi speaker.
Tala, Tala, hivi Kichwa Mnato anawapatia nini hawa wanafunzi? Mbona mimi kila nikijaribu kutega nyavu zangu mbona zinaruka? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea hapa? Okay, nitajua cha kufanya.
Sina haja ya kuuliza kwamba mmetoka wapi, ilhali hali inajionyesha kabisa mlichoenda kukifanya huko.
Hebu subirini kwanza, subirini kwanza. Hebu subirini kwanza basi. Hebu subirini kwanza. Hapo nyinyi wanafunzi wangu nyie, hebu subirini, subirini. Kwa tunashindwa kuheshimiana au sio? Unaona, unajua mimi hebu wewe. Hebu toka hapo. Toka. Wewe hebu muda darasani, hebu twende darasani tu. Twende darasani, twende darasani.
Mwalimu Kichwa Mnato, nimekuita hapa mimi mwalimu mkuu. Ni mwalimu bora sana na unafanya vizuri sana. Vizuri na wanafunzi wanakusifia. Ila kwa sasa hivi ulifanya hivi, umenichafua. Uliyofanya ni makubwa sana. Na juzi sisi tulikuwa wizarani tunazungumzia masuala haya ya shule. Katika shule bora mmoja wapo ni sisi shule hii. Imeshika nafasi ya 3. Ila cha kushangaza, wewe mwalimu unayotembea na hawa mabinti unajenga picha gani? Sasa mimi sitakuwa na huruma na wewe. Utakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Na hawa mabinti tunaona na watu waliochukua vipimo hospitali.